Naibu Rais Rigathi Gachagua amejiunga na viongozi na wananchi Londiani, kaunti ya Kericho kwa maombi na kusaidia kuchangisha pesa za kusaidia familia za mkasa wa Londiani. Gachagua ameomboleza na familia zilizopoteza wapendwa wao katika ajali hiyo mbaya iliyosababisha takriban watu 50 kuaga dunia. Alisema serikali itazisaidia familia hizo ikiwa ni pamoja na kutoa msaada kwa kifedha kusaidia maandalizi ya mazishi. Alitoa wito kwa watumiaji wa barabara kwa uangalifu ili kuzuia matukio kama hayo siku zijazo, huku akisema kuwa serikali itafanya kila iwezalo kuimarisha usalama barabarani.
And this very painful happening has brought the leadership of Kericho together. I would like to urge you to remain that way. Don't just be together in times of crisis. It's good to be together all the time. I would like to thank the county government of Kericho kwa kukubali to waive the mortuary charges and other hospital bills. I would like to thank Governor Susan Kihika of the neighboring county kwa usaidizi county government of Nakuru iliweza kupeana. That is the way this country must be. This area of Londiani is cosmopolitan, and I want to urge you to continue living in peace because Kenyans are one people. This accident proved that. The people who are affected, the trailer never chose where you come from, because people live together. Let us all stay together as one people, as one nation, as one country, because that is the right thing to do. Ningetaka kusema mumeomba ya kwamba serikali pia isaidie kwa maneno ya mazishi kwa hao 52 families, pia na wale ambaye wamejeruhiwa wako katika hospitali. Na ningetaka kutangaza ya kwamba Rais amepeana directive ya kwamba tutasaidia. There are just a few officers who are rotten, and we are on it. We are on it. Very soon the president will receive the report on the task force that is looking into the issues of the police force, police service, and there will be changes. Soon, in the next 2 weeks, the president will meet all the regional and security committees to discuss with them the concerns of the people of Kenya, among what you are saying on the roadblocks. The Ruto administration has decided that continuous engagement with everybody is the modus operandi of this government.
Even when we are grieved,